Na Bwana Elly Kegode, good morning.
Morning.
Naelewa kwamba wewe ni mwenyekiti wa muungano wa wanabodaboda katika kaunti ya Nairobi.
Yes.
Na pia ni mtu ambaye umejitokeza sana sana kuwa na kampeni ambazo zinakabiliana na dhuluma za kijinsia na umeweza kuwawezesha kuempower watu sana hapa Nairobi, si ndio?
Kabisa kabisa.
Kwa kifupi, in very few seconds, tueleza kuhusu the Boda Boda Association hapa Nairobi, iko na watu wangapi, ilianzishwa lini, madhumuni yake ni gani, why?
Haya.
Yeah.
Thank you. Kwa majina naitwa Elly Kegode. Hiyo ni jina la M-Pesa na jina yenye utanipata nayo mtaa ama hapa Nairobi naitwa Super Chairman.
Super Chairman.
Yes.
Yes.
So madhumuni ya kuanzisha association ilikuwa ni madhumuni ya kuleta wanabodaboda wote wakuwe kwa muungano, tubadilishe zile tabia zetu mbaya, zile za kutusiana na kuleta wanabodaboda pali pamoja na kuangalia maslahi yetu ya barabara na hata kuangalia maslahi ya customer because bila customer sisi hatuwezi tuka survive.
Ni ukweli.
Yes.
So unasema kwamba ni kusafisha rada.
Yes.
Kusafisha rada.
Kabisa.
Hata nyinyi mlikaa mkaona yenyewe hii sekta inafaa kusafishwa.
Kabisa. Tukiangalia pale nyuma kwa government yenye ilipita, uliona tulipigwa kiboko. Wanabodaboda kuna Kenya mzima hawakuwa wanatoka nje, bali tu ni sisi association ya BAK tulikuja tukaongea na serikali, tukawaambia pale tumekosa, tumeomba msamaha na watu wakarudi barabarani na tu kuanzia hiyo wakati mpaka saa hii at least unaona sanitization kidogo, nidhamu iko kwa barabara kidogo, lakini tunajaribu kabisa kuweka more awareness.
Ni ukweli. Wajua wana bodaboda kwa kipindi kirefu, Elly, wamekuwa wakihusishwa na mambo ya kupachika wasichana mimba, uchafu, ku flout traffic rules, wanaenda tu ovyo ovyo barabarani, wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka and all those things. So ni kana kwamba tumeanza kurudisha sanity.
True.
Yeah. So ni wangapi ambao wako katika huu muungano? How many are they?
Nairobi, cause mimi nasimamia tu Nairobi pekee. Nairobi tuko na around 85,000.
85,000?
Yeah.
Those are many.
Lakini wako wengi zaidi. Yeah. Wanaingia pole pole. Yes.
So tukisema kwamba ni association wanajiandikisha, munajua ni akina nani na kuna benefits.
Yes, Tuko na curriculum yetu. Tuna work vile serikali kuu ina work. Tuko na Nairobi County as a county, na kwa Nairobi tuko na 17 sub county, alafu tuko na 85 wards. So tunaenda na hiyo curriculum, utapata hivyo ndio channel zetu ziko na tunaenda mpaka mashinani, mpaka kwa stage level. Yeah.
So wewe unaendesha bodaboda wewe mwenyewe ama ulikuwa unaendesha bodaboda?
Mimi ni mwendeshaji wa pikipiki wa bodaboda. Hata saa hii ukitoka hapa nje, gari yangu iko hapo ya bodaboda.
Umekuja na boda.
Naipenda sana.
Alright.
Yes.
Umeendesha boda kwa muda gani?
Saa hii kuanzia 2016, 2016 mpaka wa leo hii.
2016?
Na nimebenefit nayo sana because naweza sema in 2016 nilikuwa nimeajiriwa. Kama wewe ununue bike unipatie, lakini wadozi wa kitambo walikuwa na madharau fulani hapo, akikupea pikipiki anataka umrudishie jioni saa 1 unapigiwa simu, leta pikipiki lale. So ukipeleka wanakupea maji tena unaosha hiyo pikipiki ndio uende kwako na mguu tena asubuhi uamuke ukuje na mguu. Lakini kwa bahati mzuri kuna kampuni yenye ilikuja ikatusaidia sana na hata mimi nika benefit, inaitwa Watu Credit, ilitusaidia hapo na hapo ndio nilichukua mkopo mara yangu ya kwanza na nikajiendeleza vizuri na nimeendelea na mimi ni member huko, nimepata pikipiki zaidi ya 5 na bado naendelea na mimi sasa tena ni mdosi.
Wewe ni mdosi. So hii pikipiki ndio inakulisha kutoka 2016?
Tena Yes, of course. 2016.
Unajua kuna
Na hiyo pikipiki, the same same pikipiki na still vile bado unasikia mimi ni super chairman, bado niko na sacco. Sacco inaitwa KRO Boda Boda Sacco, Kenya Riders and Owners Boda Boda Sacco. Kupitia tu kwa hiyo pikipiki tuko na chama yetu tunaweka 200 200. Tumenunua pale Ngong, Kimuka. Tumenunua shamba na mimi ndio bado mwenyekiti na saa hii maisha ni mzuri, at least hatupigani tena na landlord. Yeah.
So unakaa kwako sasa, courtesy of the boda boda.
Of course. Courtesy of boda boda.
Unajua kuna watu ambao wanakusikiza ili wanasema, hey, boda boda kutoka 2016 na ameamass hizo pesa.
Zote si lazima pengine ama anatumia bodaboda as a ploy kujificha, lakini ako na magari huku na kule.
No, hapana, mimi sina hata gari lolote.
Na utamani?
Gari langu tu ni pikipiki.
Na utamani?
Labda mbeleni kama nazeeka, lakini kwa saa hii hapana. Bado napenda pikipiki yangu hapa Nairobi hata ukiwa na gari huwezi enjoy hata utamu ya gari.
Wewe waacha bwana, watu wanaenjoy utamu, Kegode.
Hauwezi. Hapana, because jam, wewe uko kwa jam kila saa, mafuta inaenda hapo. Mimi hujua na kupita kama risasi, hii ni ndege.
Pikipiki ni ndege.
Yes.
All right. Now, SMS nambari yangu ni ile ile 22277. Nazungumza naye Bwana Elly Kegode ambaye ni chairperson wa Boda Boda Association hapa Nairobi, Kenya. But the reason why he's here basically ni because he empowers, ana empower community sana, and we want to hear his story. Now, Kegode, hebu tuambie juhudi zako za kuweza kuempower the society na zile kampeni ambazo umekuwa nazo na huu msukumo wa kuweza kuempower society ulianzia wapi?
Yes.
Because that is why you're here.
Thank you. Mimi mwenyewe ni mwana bodaboda. Kuna wakati nilipata accident pale Ngong Road na nikajipata tu niko hospitalini na nikatibiwa. Vile nilipona, vile nilirudi tena kwa barabara, nikasema hapana, nitafanya jambo gani ndio tusikuwe na mambo ya accident? Ndio nikakuwa na ile msukumo ya kufanya mambo ya road safety. Na hii road safety, vile nilianza tu kivyangu tu polepole, na kwa bahati mzuri watu wameona vile nafanya, nikapata shirika kutoka ng'ambo.
Kabla tuanze na mambo ya shirika, because actually the reason why you're here is for you individually. Kabla tuanze kwa shirika, so wewe kama binafsi, mambo ya road safety ulifanya nini? What did you start doing?
Road safety, Napeleka vijana wetu driving school all over Nairobi, na so far, kufikia jana nikiangalia database yangu, nimefundisha vijana 8000 riders wenye wamepata driving license kupitia kwa mradi yangu. Na saa hii so far bado wanaendelea, hata shule iko hapa Kayole inaendelea, Kawangware, all over. Kama last one week nimeenroll 1000 riders wako kwa class hata saa hii. Ingekuwa uko na uwezo tungeenda uwatembelea tu wasalibia, ama siku moja ukiwa na nafasi nitakuzungusha uone kazi yenye nafanya, because saa zingine nikisema hapa mtu hawezi ona tunaifanya. At least ukienda na wewe mashinani utaona chenye tunafanya na tunaendelea hata hapa Lang'ata tu hapa juu hapa South C, class inaendelea hapo saa hii, courtesy ya Super Chairman, because nataka wakuwe na nidhamu kwa barabara na wakuwe na cheti cha barabara, because nilipata accident mingi zinatokana kwa ule mtu mwenye ana driving license, because akiona tu polisi ama akiona tu mtu yoyote mwenye ako na suti anataka kupita mbele yake, anaona as if huyo mtu anaenda kumshika, anatoka mbio, na bahati mbaya saa zingine aingie kwa gari, saa zingine tumulose. Na tena kitu yenye nafanya sana sana, naangalia kichwa yetu. Lazima mtu wetu wa bodaboda na sensitize wajamaa wetu wavae helmet.
Helmet, eh?
Helmet wavae, because unaangalia helmet ni chombo kidogo, lakini inasaidia pali pakubwa. Huku chini hata ukianguka tutakutibu, utapona, lakini kichwa niko nayo sure inagharimu pesa mingi, because pale mara ya kwanza ukienda hospitali, yes, ukianguka tutakupeleka hospitali. Ukifika pale hospitali unapata daktari anasema, "Ah, tumempima huku ako sawa, lakini hii kichwa imefura side moja, tunataka tumfanyie scan." Na scan vile unajua pesa mingi. Saa zingine wakuambie hatutumie NHIF, aya lipa. Saa zingine tumeita bibi yako amekuja hapo, tunamwambia haya, wanaambia bibi alipe hiyo pesa. Wewe mtu wa bodaboda hujawahi chukua 50,000 upe bibi yako aweke ile ukiumia akupeleke hospitali. Unapata sasa bibi naye ameanza pressure tena, Wagonjwa wameshakuwa wawili pale.
Ni kuchanga changa sasa.
Watoto walienda ni wa CBC, wao wanajua mama ako nyumbani, baba ameenda kazi. So wakikuja wanauliza jirani, mama ako wapi? Ati oh, mama, baba yenu ako hospitali, mama yenu ako hospitali. So unapata tunaanza kupea watoto wetu wasiwasi wakiwa wadogo. So hiyo ndio kitu yenye najaribu kutoa. Ndio maana nawaambia wavae helmet, at least hata ukiumia usiumize kichwa. Kichwa ni gharama mingi, because ukiumia kichwa still bado kama hutapona utakuwa wazimu.
So ukamobilize mashirika, ukamobilize mashirika akaweza kukusupport ili ukaweza kupeleka hawa vijana katika driving school, eh?
Ama utapata-
So una identify aje? How do you pick these young men?
Hakuna kuidentify. Mimi mwenyewe naambia ma chairmans all over waambie watu wao, na mimi mwenyewe keen, ndio maana niko kwa ground. Mimi natembeanga kwa hizo stages, nauliza mtu, uko na driving license?
Kama hauna, tuko hapa saa hii, kuja usaidike. Wale wenye wananisikiza huwa wanakuja, lakini watu wengi ujue huwa wana ignore. Lakini ole wao, because mradi ikikuja, kuja usaidike, because usaidike juu yangu ama ya polisi, no, hiyo kitu inaweza kusaidia because maisha inaenda ikibadilika, hiyo cheti itakuja kusaidia baadaye.
Ni kweli.
Yes.
Alright. Ebu kidogo nilikuwa nimefahamishwa kwamba na nilikuwa nafuatilia kazi zako pia umejihusisha sana sana katika mambo ya gender based violence. Hebu tuguzie hiyo, Kegode.
Aya, mambo ya gender based violence, tumesaidia vijana wetu na wasichana wetu sana sana haswa.
Hapa Nairobi.
Kwanza hapa Nairobi. Tunafanya ile ya online, kama sahi kuna hii ya Childline, Childline Kenya, hiyo ina deal na mambo ya online, mambo ya mitandao. Kama wewe vile unajua sahi hata ukitoka hapo kwa studio, ukifika kwako nyumbani, mtoto anakimbilia simu, "Mama, nipe simu, daddy, Acheze game.
Nicheze game."
So naambia wazazi tena pale wako, waangalie watoto wanacheza game aina gani, 'cause hizi ni gadget. Hii ni kama mto inateremuka. Tujaribu watoto wetu tuangalie, tuwa monitor, because the moment unaacha mtoto anaenda kwa simu, hawa watoto ni werevu kutushinda sasa.
Ni kweli.
Wanaelewa hizi vitu kwa sababu wamezaliwa wakapata hizi gadget ziko, na sisi zile enzi zetu tulizaliwa tukapata hizi gadget za simu hatuna.
So tuna catch up.
So, sasa sisi bado tuna catch up, lakini watoto hao walisha catch up, wako mbele kutuliko. So ndio naambia wazazi pale huko, angalia mtoto ukimpea simu, monitor anafanya nini, because kama kisanga ingine niliona pale Kawangware, nikifundishana hii mambo ya gadget, nilipata mzee mmoja, mtoto wake ni wa form 2, kijana yake alikuwa anachukua simu yake kuingia TikTok. Kumbe huko TikTok kuna vile wanajisajili, amepata mtu wa Mombasa, amemtumia pesa, kumbe kijana naye ni mtoto wa shule, ameenda shule. So mzee vile amebaki nyumbani, anaona matusi inakuja kwa simu, anashindwa ni nini.
So kijana alikuwa anatumiwa hela aende asafiri aende Mombasa.
anatumiwa, aende So unapata kijana pale yako pale, yeye ameenda shule, mzazi amebaki na simu. So ule mtu ajui ni ya baba, Anamweka matusi vile amemtumia 5000 ajaenda Mombasa.
Ni ya baba.
So tunajaribu kuhimiza tu watu waangalie hizi gadget. Ndio maana watoto wetu sahii ni werevu sana. Tusaidiane. Na kisanga ingine tena nilipatana nayo ya online, kuna wale wasichana bado wako wadogo, ni watoto wetu wa shule. Unapata mtu amemseduce kwa Facebook ama wapi, amemtumia fare, ameenda huko, amefanyiwa kitendo ya kinyama, because pale anaenda kwa hiyo room, utapata saa zingine wanaume wako pale wanne ama watano. So
Dhuluma za kijinsia zinaendelea.
Dhuluma ziko mingi. So tunajaribu tu kusensitize, tusaidie wasichana wetu kwa hiyo. Alafu tena tukiangalia saa hii, because every time and then yani Wakenya wanasema kitu yoyote ikifanyika, hata mbaya, hata kuwe mwalimu ndiye amebaka mtoto, wanawekea mtu wa boda boda. So huyu mtu wa bodaboda amebeba mambo mingi sana.
Especially wale wa mashinani, Kegode.
Yes, of course, utapata huyu mtu hajafanya hivyo. At least tunajaribu kuwaambia wana boda boda wale wenye wanafanya vibaya, kama ni mtoto wa shule amekufurahisha na ako na uniform, na wewe uko na bibi, ushonee bibi uniform.
Buyia bibi. Buyia bibi.
Hiyo ndio tunawahimiza. Na ukipatikana, ole wako wewe, utaenda Kamiti na utakuwa umeharibu muda wako.
Hiyo kweli.
Alafu tunasaidiana kulingana kwa wale watoto wenye, 'cause tunataka tusafishe hii rada ya watu wa bodaboda. Tuko na shirika kwa wale wenye wananisikiza, tutafutane, tusaidie wale watoto wenye wamedrop shule, kama wasichana. Kama unajua msichana yote mwenye alipata mimba, ikuwe ya mtu wa bodaboda, ikuwe ya mzee kijiji, ikuwe ya head teacher.
Hata wazee wa kijiji wanafanya hivyo?
Yes. Hiyo kitu hainanga huruma.
Haina huruma.
So tunajaribu kuwaambia watuletea watoto. Sisi kama association, sisi kama shirika ya bodaboda, na mimi kama super chairman, tutawarudisha shule, tuwalipie karo, wamalize masomo yao. So hiyo ndio tena agenda yenye niko nayo.
Wakati ambapo, Kegode, shule zilikuwa zinafunguliwa mwaka huu Januari, kulikuwa na watoto wengi sana ambao kidogo wamekosa nafasi ya kwenda shule za upili kwa sababu ya karo. And sijui kama mliweza kuwatafuta kama association, because there were so many. Did you come through?
Yes, naona hapo sasa hii mradi yenye nakwambia nimeanzia hivi majuzi ya kupeleka hawa watoto shule na sana sana sasa mimi najua cause nataka nisafishe rada because kila kitu Ya boda boda.
Ya boda boda.
Yes, wanasema tuliwapea mimba, waliacha shule, wacha tuwachukue tena tuwarudishe shule.
Warudishe shule.
Yeah, kama association, yeah.
Alright.
Yes.
Tukiwa pale nje Kegode, kuna kisa ambacho umenipatia kuhusu ndugu yako ambaye sijui mtoto wake aliaga, walikuwa wanalala kitanda moja na wazazi, na ikakupatia msukumo sana wa kuweza kuhamasisha na kuempower jamii. Hebu talk to us about that.
Thank you. Mimi nikiwa mdogo, kama kabla sija kuja hapa Nairobi, tulikuwa na ndugu yetu mkubwa wa babangu mwingine na alikuwa na bibi. So bibi alijifungua na kwa hiyo nyumba ilikuwa ni nyumba kidogo, naweza sema hivyo because walikuwa wanalala kitanda moja. Bibi ako kwa hiyo kitanda, bwana ako kwa hiyo kitanda, mtoto mdogo mwenye amezaliwa ako kwa hiyo kitanda. So unfortunately vile walilala, walifunika mtoto blanketi yenye wamejifunika nayo, mtoto akasuffocate, akakufa. So tuliangalia
Akiwa na siku ngapi? Akiwa siku ngapi?
Alikuwa na siku 3.
Akaaga.
Akaaga dunia.
Suffocation.
So ilikuwa suffocation na ile blanketi kumfunika. So hiyo msisimuko imenifanya nikiona mjamzito ama mama mwenye ako na mtoto mdogo, naona vile ile kisange ilifanyika. Ndio maana niko na kutengeneza na partner na wengine tunatengeneza vitanda ndogo za wale watoto. At least ukikuja tunawaita, tunawapatia at least kitanda ndogo. Tunakuambia kama mko kwa nyumba, 'cause nyumba za Nairobi ni ndogo.
Ni ndogo.
So unapata kitanda ni moja nini, at least tunamwambia unawekea mtoto kitanda yake tu hapo kando vizuri, unamfunika vizuri at least
Alale kando.
Tungoje huyo sibling because huyo ndio kiongozi wa kesho. Ndio maana unaona hizo vitanda tulipeana na sipeani peke yangu na mashirika mbalimbali because hiyo ni msukumo tena mpaka tusaidie wazazi wetu na tusaidie jamii yetu ya Kenya because Kenya tunaipenda sisi sote na Kenya it is a very beautiful country, although tujawahi enda majuu, lakini unapata wenye wametoka majuu wakikuja hapa wanasema nyinyi mlibarikiwa.
Ni ukweli.
Because ukipiga story na mtu atakuambia una feel yenyewe kumbe hii country Kenya ni mzuri sana.
Kenya ni nzuri. Alright. Njogu mtoto wa mama, uko namna gani? Are you okay? Naongea naye Bwana Elly Kegode ambaye ni chairperson wa Boda Boda Association. Yaani ni jamaa ambaye anafanya vitu vingi. Ai, kwa hii society, yani kuna watu tu ambao wako na moyo tu wa kusaidia watu just like that. You're doing so many things, Elly. Why? Naturally wewe ni mtu ambaye ni mtu wa watu?
Kabisa. Kabisa.
Kutoka lini ama ulijidiscover baadaye?
Naweza sema kuanzia 2017 ndio nilikuja kuona hiyo msisimuko ya kusaidia because huwezi amuka tu na uanze kitu paka ikue iko passion.
Iko ndani yako.
Unaifurahia, unafurahia kazi yako hivyo hivyo na unapata unasaidia.
2017, what happened in 2017? 2017. Kuliendelea nini 2017?
2017 ile wakati yenye nilichukua bike yangu nikamaliza, nikachukua ingine nikapea watu wengine, alafu nikakuwa ninaona hizi accident zinaokaa sana. Ndio nikasema hapana, ni nini yenye tunaweza fanya reduce hii fatalities kwa barabara, because now and then kama chairman unawekwa kwa group. Wewe unalala usiku hivi, ukiamuka unawekwa kwa group, alafu ujue mimi niko na watu wengi Nairobi. So ujue ukiwa kwa group, watu wakiwa kwa group ya WhatsApp wanaangalianga kiongozi amefanya nini.
ametoa Ngapi, amefanya nini?
Na usipotoa inaleta shida.
It is true.
So ni heri niwaonyeshe vile tunaweza saidiana. Ndio maana niliwaambia kitu ya kwanza, tumalize hii umaskini ya kukaa kwa nyumba za rent, 'cause mapikipiki mingi watu wetu wana own wenyewe. Sahii wako bosses. Alafu tuangalie hizi mambo za ajali tutazimaliza namna gani, hata kama tutamaliza, mpaka tufanye jambo kuhusiana na mambo ya accident. Ndio maana unaona napeana free helmet, free driving schools na vitu mingi. Na hata unapata sasa mshirika inaangalia, inasema hapana, kuja niko na helmet ka 400, kuja udonatie watu wa bodaboda.
Kwa hivyo kuna hawa watu ambao wako tayari kusupport watu. Unajua tukisikia kuna vitu vya bure tunajiuliza kuna vitu vya bure kwa hii dunia
Of course. Iko.
Ama
Iko. Iko because sasa kama tuseme for example wewe umeangalia Umeona saa zingine vile mtu aligongwa hakukuwa na helmet, hiyo kitu inakusumbua, inakupush. So utaangalia useme, "Wacha ninunue hata helmet tano nisaidie nayo hao watu." Na saa zingine utasema, "Ah, huwezi simama kwa barabara unasema niko na hii kitu, kuja kuja kuja." Hata ule mtu mwenye afanyi hiyo kazi atakuja achukue na aenda auze, au utakuwa umesaidia. Utasema, "Ah, wacha nitafute chairman." Na vile najulikana, natafutwa, ananiambia, "Kuja, chukua hii, peana, tusaidiane."
Ni ukweli. Hebu tuambie kuhusu registration ya bodaboda, Kegode, ilifikia wapi? Kuna wakati ambapo wana bodaboda mlikuwa mnaambiwa kwamba lazima you register your bodas in case of theft, in case of an accident.
True.
Imefikia wapi?
I think hata ukitoka hapa nje na uangalie most of pikipiki ni ile Wakenya wetu ama wana bodaboda saa zingine huwa wanapuuza. Serikali ilitupush vizuri sana, ikasema tufanye mass registration under associations, under SACCOs. So unapata wengine hao wako tu hawataki kufanya vile serikali inasema. Na tulianza na mambo ya QR code. Ukienda kwa pikipiki pale nyuma, utapata kuna kamabati pale, ukiskani itakuonyesha huyo mtu anabebea kama ni Kibra, kama ni Nairobi CBD, ama Dandora, itakupea details mpaka chairman wake ako kwa sacco gani.
Kama ni Dandora, kama ni Githurai.
So mtu kama huyo, ukiangalia huyo mtu sio mhalifu, anaogopa because anajua details zake ziko wazi, ama customer alikuwa ameona hii number plate. Sasa unapata tu watu hawataki.
Hawataki kwa nini?
Hawataki Sasa hao ndio sasa ujua hata tunaomba serikali iingilie kati, itusaidie kusafisha hawa watu because sisi wenyewe hatuwezi wamaliza, because usiku na mchana watu wananunua pikipiki, na mpaka tukuwe na regulations zenye zinaturegulate vizuri kwa pikipiki.
Sasa unajua hao ndio wanaharibia sekta ya bodaboda.
Na ndio maana unaona kama sisi association na SACCOS tumeform SACCOS. Kama Nairobi saa hii niko na SACCOS around 92 zenye ziko kwa docket yangu. Ndakwambia hii ni SACCO A, SACCO B, SACCO C, na Na ziko legit.
Na ziko legit.
Na ndio maana ninakwambia hata mimi nimeona utamu ya SACCO. Si ati niko na pesa ya kununua shamba hii Nairobi. Bei ya shamba hii Nairobi ni bei kali sana because huwezi mtu mmoja.
Iko juu.
Ni ile tumeungana kama chama ya SACCO yetu Kiharu, tunatoa 200 kila siku, 200 kila siku, na tuharambie kidogo, tunapush sisi wenyewe because hata Mungu anasaidia ule mwenye anajisaidia. So hapo
Lakini hiyo verse haiko kwa Bible. Hiyo verse sijaiona kwa Bible mahali.
Ah, utaangalia tu vizuri, lazima utapata.
Lazima iko. Now Kegode, tukimalizia malizia because you have 5 minutes, eh?
Yes. Yes.
Hebu kuna wakati ambapo mlikuwa na mvutano sana sana na county government ya Nairobi, msifanyie kazi city center, mara mnatoka mnarudi, mnatoka mnarudi. Hiyo situation imefika wapi? Na kuna wakati ambapo mlikuwa na mkutano na gavana Sakaja.
Yes.
Hiyo situation imefika wapi now?
Gavana ni mchapa kazi, naweza sema hivyo, lakini ako tuna watu wachache, macartels tu, because vile tulikaa na yeye chini tukatoa mambo ya kuweka Nairobi iwork vile anasema, na yenyewe naona alitia mkazo, akaweka hata stages pale town kuna pale pa kupick na kudrop, Na kuweka watu wetu wakakuwa sawa.
Parking maboda.
Lakini unapata kuna tu wale makanjo, wale wenye waliacha kazi kitambo bado wanasumbua boda, bado wanawanyang'anya pesa, bado wanawapush. Hiyo ndio imebaki kidogo tu, lakini tuko na kiboko yao. Kuna mjamaa anaitwa Rodriguez, anawachapa kiboko vizuri sana na nafurahia because hataki upuzi ya kunyang'anya mtu wa boda pesa, because unapata boda za Nairobi, kusema kweli, boda za nje zimejipanga vizuri kuliko za center CBD, because CBD hata tuambie tuko na class, tuko na mafunzo, wale wajamaa waendangi, ukipata wanaenda wrong side hapo town.
Za CBD.
So hiyo tu ndio naomba governor aweke skuru hapo kabisa pao pa kuenda wrong side, na wavae helmet because unapata town mtu avai helmet, hata avai reflector, ati ukivaa watakushika. Mimi kama super chairman, mimi naingianga na hiyo reflector na helmet because siwezi acha uhai yangu ati kanja atanishika. Hapana, mpaka niingie. Wao hawavai hizo vitu, lakini tunawahimiza ni wenzetu wavae helmet, wavae reflector. Hiyo ndio wanakatanga kuvaa pale. Hata ukienda hauwezi jua huyu ni mfanyibiashara ya pikipiki ama ni mtu wa ofisi.
Huwezi jua.
Wanatushinda, alafu wako na viburi sana town hapo. Lakini ukipata ule mwenye anatoka Kibra, Kawangware, wamejipanga, wako na nini, reflector ya sacco, ako na helmet. Sasa akiingia CBD ati wanamshika, huyu ni wa nje. So hiyo kitu iishe kabisa. Tunaomba gavana aingilie hapo na Rodriguez wasaidie hii sekta.
Huyu Rodriguez ni nani?
Rodriguez atafanya kwa county government department. At least juzi wametoa ile reflector. Kama unataka kushika mtu wa boda, lazima huyo kanja kuwe na reflector.
Aji-identify.
Aji-identify. Because hapo nyuma tulikuwa hatuna macartel, si wale wenye walikuwa NMS, si wenye walikuwa retire. Unashikwa, unawekwa kwa chorochoro, wanachukua 5,000.
5,000 mtu wa bodaboda.
Yes, wanakunyang'anya 5,000.
5,000 Kenya shillings.
Yes.
And in a day umetengeneza pesa ngapi?
In a day mtu wa boda anatengeneza 2,000 ama 1,500 ama 1,000.
Hiyo ni profit. After all the expenses.
No, yote tu, Yani jumla tu.
minus expenses.
Lakini sasa unapata sasa sijui wakikushika kama vile mimi nakujua, nitakutwangieko simu, nikwambia nisaidieko na 1,000 ama 2,000, nitakurudishia. Sasa unapata huyu mtu wa boda hawezi kujimudu. Utapata tu bado ako tu pale because analipa madeni, alipe huku, alipe huku, bado nataka nikulipe yenye nimekuomba. So hiyo mchezo mbaya hiyo ndio tutoe, tu sanitize hii sector.
Gavana Sakaja, Gavana Sakaja, angalia hiyo maneno na huyo Rodriguez ambaye yuko pale.
Sector ni mzuri.
Halo.
Yes, morning. Unanipata vizuri?
Eh, nakupata Njogu.
Yes, uliza swali, uko wapi dadi?
Niko Kisumu.
Unasemaje?
Mimi ni Aruna Imbai, nauliza Mr. Kegode.
Yes.
Tunasema registered member ni 85,000, alafu tuko na ward zote Nairobi ni 85. Inamaanisha kila ward iko na watu elfu moja moja. Sababu members ni 85,000, alafu ward zote ni 85, which means ward iko na kila members 1,000 1,000.
Asante baba, thank you for your question. Kegode ataweza kukujibu hapo. Nataka kujua mengi kuhusu the association. Good morning. Radio Maisha, hello, good morning. Hello, good morning. Pole sana. Radio Maisha, good morning. Hello, morning.
Good morning.
Yes, morning.
Ni Jemo hapa Nyeri.
Uliza Jemo, unasemaje?
Nilikuwa nauliza. Sasa na kamotorbike yangu ni ya kubebea ng'ombe majani. Kuna haja ya kuregister kweli?
Bodaboda yako ni ya kubebea ng'ombe majani.
Eh.
Asante Jemo, thank you so much. Wacha tuangalie wa mwisho tukimaliza, Elly Kegode.
Radio Maisha, hello.
Yes, good morning Photoman.
Good morning Njogu, ni SMS Photoman, Maili Saba, Kitale, Kapenguria.
Uliza swali lako tafadhali.
So ningependa kuuliza mgeni wetu wa leo.
Yes.
Kama wanaweza weka some branches kila mahali, hata wakikuja waweke Kitale moja, waweke Maili Saba, waweke West Pokot, itasaidia kwa sababu sasa penye ako huko hivyo, hao wenye wako huko hivyo hawezi benefit kwa sababu saa hizi wengi hawasikilizi radio na hakuna vile watapata hiyo ujumbe wasipoweka ofisi katika kila nini, at least wapatikane.
Asante, thank you. Kegode.
Tuko mbele pamoja.
You have 2 minutes to answer that tukimalizia.
Thank you. Nitaanza na ile swali la kwanza, amesema tuko 85,000. Yes, Nairobi it is a big area. Iko na jumla bodaboda zinaelekea 140,000.
140K.
So mimi nasema kitu yenye niko nayo kwa laptop, wale wenye wamekuja kwa ofisi, wale wenye tumepea QR code, wao ndio naongelea because siwezi nikachukua wote because association sio moja. Yes.
All right. Na huyu wa kubeba nyasi ya ng'ombe, do they need to register themselves?
Yes, of course, because ni pikipiki na tunahimiza pikipiki zote zifanye namna gani? Zirejistiwe. At least tujue hii ni ya Nyandarua, hii ni ya wapi. At least hata pikipiki ikikosa, inakuwa rahisi kwetu kuipata. Yes.
All right. Na huyu kutoka kule sehemu za ni Kapsabet, eh? Anasema jamani, nyinyi watu mnaangalia tu mambo ya Nairobi. Why are people not national?
Kabisa. Tunasaidia national wide. National wide, mwenye ameshikilia kiti ya national wide ni Mr. Kevin Mubadi na anaendelea vizuri na hata hivi majuzi nilimuomba ruhusa nikatembelea huko Kisumu nikipeana helmets Kisumu hapo town, tukapeana pale Awasi na Makueni, side za Makueni huko. Yeah. So hizi vitu zinakuja mashinani na wajitayarishe anytime. Hata tumeanza kuweka kwa mitandao zetu, watapata driving license pali wanafanyia kazi. Tutawatembelea, tunawaletea shule mashinani ndio at least wapate nidhamu ya barabara. Yes.
Thank you so much. Elly Kegode.
Yes.
Pengine kuna wale ambao pengine wangetaka kuzungumza na wewe baada wa kuuliza maswali bla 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 bla. Wewe ni mtu wa watu, mtoto anataka kitanda, Kuna mtu ambaye amegongwa mahali na gari anataka msaada.
Kabisa. Kabisa.
You talk to them, si ndio?
Kabisa.
Unajua ukiwa kiongozi hata saa 6 usiku haulali.
Silali.
Yeah, so how can they reach you?
Mimi ningewaomba tu waingie tu kwa Facebook yangu. Mimi naitwa Elly Kegode. Alafu siwezi ficha namba yangu. Hii namba yangu ni kama ya serikali, inafanya kazi, 0719 52 53 90. Watasaidika.
Awesome.
Ukue huko Kenya side gani, sisi tunasaidia, bora wewe ni wetu. Yes.
Na watu wanaanza hivi, alafu kidogo kidogo unasikia Elly Kegode ameingia siasa. Uko na ndoto za kuingia siasa?
2027, mate yangu inataka hii kiti ndogo ya UMCA. Na hii UMCA yenye nataka niichukue hapa Makina. Makina ward iko under Kibra sub county. Yes.
All right. Na
ndio nisaidie watu wengi zaidi.
Na ukiingia kule jamani, mi I don't know what is it with power. Unabadilika, you change. Hata hii nambari ya simu umetupatia sasa, ukifika huko una change line.
Yangu sita change hiyo line, ni yangu yenye nilianza nayo kitambo mpaka saa hizi siwezi nikaichange.
Huwezi badilisha.
Kabisa.
Asante sana Elly Kegode, bila shaka tuko mbele pamoja.
Thank
And thank you for the good job you're doing.
Yes.
Asante kwa kuwa champion katika society.
Thank you.
Asante. All right.